Tatu, mechi tano mfululizo na Yanga Afrika, Yanga hii watufunga siku tano. Kweli tunaamini mpira uko hivyo, lakini sio mechi tano mfululizo. Kwa hiyo sisi tuna tatizo liko ndani ya viongozi.
Kwa unahisi tatizo nini?
Mangungu hajateua, hajachaguliwa kwa kuchaguliwa. Mangungu amepelekwa kama msumari tu, umechomekwa kwenye mbao. Alochaguliwa ndio Kalua Mzanzibari, ila wamemkata wamemweka Mangungu kwa sababu ni mtu wao.
Pengine leo unahisi mmezidiwa wapi leo?
Sisi kuzidiwa, sisi timu tunayo. Ila sio kufungwa na Yanga msimu minne mitano mfululizo.
Mechi ya tano mfululizo mnapoteza.
Mechi tano mfululizo msimu wa kwanza msimu hata wenyewe viongozi wenyewe hawajiulizi. Leo again anaondoka mapema, timu anaacha ndani. Kwa nini aondoke ndani? Kwa nini simuulize kwa namuuliza anataka kurusha ngumi. Viongozi wa Simba Salama tueleze kwa nini walinyamaza kimya ndani ya wiki nzima. Alafu leo hii wanapeleka timu saa 5 wanasema tutakuwepo uwanjani. Viongozi wa matawi wote hawajaonekana. Kuna mtu anaitwa Justin katika Malima, kuna kanali wa terminal, wote hawajaonekana. Kwa nini hawajaonekana? Kwa sababu wameambiwa mechi hamna. Lakini leo tunaambiwa mechi ipo.
Sasa kauli yenu ni ipi mashabiki kwa viongozi?
Wanajiandaje? Kauli yetu, kwa sababu sisi tuna matawi yetu, tutakaa na viongozi wetu wa matawi, tutaamua jinsi ya kuwafanya. Sababu sisi viongozi sisi tunaweza. Mangungu anachora kwa tunaweza. Tutakaa na viongozi wa matawi wa wilaya ya Dar es Salaam pamoja na mikoa yake yote, tutazungumza. Ipo tutazungumza ili tamko litatoka tu.
Mechi tano zote mfululizo ambazo mmepoteza mbele ya Yanga, shida ni Mangungu tu peke yake.
Ina wewe unaona wapi? Unaona shida na narudia tena, amekaa dalali anashimia. Dalali amekaa dalali misimu miwili, minne minne minane, hajafungwa na Yanga. Hatuna timu, tunamtegemea Ramadhan Singano, tunamtegemea Kena Jua Glass, hajafungwa na Yanga. Yanga ya moto akida ya Manji, hajafunga misimu minne mfululizo. Hiyo ina Jinchazi ya ua, ina Elie Mpanzu, ina Blaza Hamza, ina Chemaloni, ina Mavambo. Leo tunafungwa mechi kipumbavu namna hii.
Pengine Yanga wamewazidi leo au ni nini ambacho umekiona?
Kwenye mpira no doubt, sikatai hilo. Lakini tunazungumzia kwa nini viongozi wa Simba walinyamaza kimya. Alafu saa 5 na taarifa tutakuwepo. Mimi nimekata tiketi saa 10:55 na nitegemea hivyo.
Walikubaliana na taarifa.
Nimekata tiketi saa 10:55. Nikamimi mpaka timu nione naingia uwanjani nikakata tiketi. Tushaamua, tushazulumiwa sana. Leo tunaambiwa saa 5 tutakuwepo uwanjani. Tunapigwa goli hapa. Hii mechi kwa
Kwa upande wako ulitaka viongozi waseme wanakuja uwanjani ama ulitaka wazungumze kitu gani?
kauli ya Mama Samia si sheria. Mama Samia tunampenda, si rais wetu wa nchi. Amewaita viongozi wa Simba na Yanga kuileta mambo sawa nchi iende. Mama amejitahidi sana kadri ya uwezo wake kupambania mpira wa Tanzania, lakini viongozi wa Simba walinyamaza kimya. Kwa nini nyamaza katika mechi ya Simba na Yanga? Na wewe unahitaji ushindi upate kikombe. Hii mechi ya kikombe, mechi nzuri, imeleta maarifa kutoka nje ya nchi. Tumekubali na TFF na Bodi ya Ligi wametulizisha sisi mashabiki wa mpira. Lakini hoja kubwa ni ipoje? Kwa nini viongozi wa Simba walinyamaza kimya kipindi cha wiki nzima? Kwa nini?
Unaona kabisa katika kuelekea mchezo huu hamkuwa na maandalizi.